Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na hivi ndio namna ambavyo hali ilivyo nje ya uwanja huu. Tayari kumeanza kupendeza na mashabiki wameanza kujitokeza. Lengo ni kushuhudia Lunyas akikimenya dhidi ya Horoya kutoka nchini Guinea, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao utapigwa saa 1 kamili za usiku wa saa za Afrika Mashariki. Ni ngarambe ya kutafuta alama tatu za kutafuta tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali. Tayari mazingira ya nje ya Benjamin Mkapa yameanza kupendeza na watu wameanza kujitokeza kwa wingi. Kampeni zimefanyika, hamasa zimefanyika, lengo ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na mnyama azidi kupata hamasa ya kucheza mchezo wa leo na kuchukua alama tatu kwa ajili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Horoya naye anasaka alama tatu kwa sasa na jumla ya alama 4, Simba akiwa na jumla ya alama 6. Anataka tatu afikishe 9 aweze kufika hatua ya robo fainali. Kama unavyoona mazingira alivyo, kumeanza kujaa watu wanapendeza sasa na uwanja unaanza kutamalaki kama jinsi ambavyo wengi wanatamani. Hivi ni namna ambavyo hali ilivyo kwa sasa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tunazungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza wakati huu, ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Watupe maoni yao kwenye kile ambacho wanakiona kwenye mchezo wa leo saa 1 kamili za usiku. Je, alama tatu zipo? Wana kipi ambacho wanaweza kutueleza? Tuzungumze nao baadhi yao. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa?
Alhamdulillah, alhamdulillah, tunashukuru siku ya leo tuliokuwa tunaisubiri kwa hamu, siku ya kihistoria kwa msimu huu ambao tunaenda kuandikisha kuingia hatua ya robo finali klabu bingwa Afrika.
Tayari mazingira yameanza kupendeza kama hivi. Wanasimba wanajitokeza kwa wingi, alama tatu leo zinapatikana.
Ni alama muhimu sana ambazo na imani kwa jinsi tulivyojiandaa mashabiki, wanachama wote wa Simba, viongozi, wachezaji. Hata nikiangalia hali ya wachezaji, reaction yao leo itakuwa hali ya juu. Na mtu kama Sakho leo inabidi Afrika nzima ikae, imtulie, imwangalie ni nani huyu ambaye katika safu ya washambuliaji wa Simba wa Teranga the Senegal akianza Sadio Mane, chini yake kuna Sakho. Kwa hiyo watu wamestuka, ni msiba mzito. Kwa hivyo naamini leo atafanya kitu kikubwa, atashirikiana na wachezaji wenzake, Afrika itafurahi leo Simba kwenda robo finali.
Sakho anacheza Simba Club, Sakho anacheza timu ya taifa Simba wa Teranga. Inaenda hii
Vinaendana, ni kulwa na doto hiyo. Umeona vivoshea kwenye ile listi ya mwalimu Cisse wa Senegal. Unaenda unasoma unasoma unafika kwa washambuliaji. Anaanza kapteni Sadio Mane, utamkuta Popo Osman Sakho na wengine wengine wanacheza mbele, na lakini Sakho wa Simba yupo katika wale wa mbele. Ni hatari kubwa hiyo Simba Sports. Sisi timu yetu ina wachezaji wazuri, na ukitaka kujua hilo, hiyo kuitwa timu ya taifa ya Senegal sio masiara blaza, wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara, sio mchezo, sio jambo dogo. Basi tutafanya mambo makubwa kwenye mechi ya leo. Leo Horoya hatuna cha kumfanya chochote zaidi ya kumfunga tu, tuchukue pointi hizo tatu ili mechi ya mwisho tukakutane na Waarabu wakubwa wenzetu wale Raja, tukaanze kupanga mipango ya kuelekea lile kombe la Super nini ile la Afrika lile.
Super Cup.
Ewa, kwa hiyo tukienda pale tunapiga stori za kombe kubwa hii, tunakuwa tushamaliza biashara.
Sawa. Point tatu za leo zinampeleka mnyama hatua ya robo finali. Kwanza, dimba leo linajaa. Pili, robo finali unaiona.
Kwanza kwangu mimi naona ni historia kubwa sana kwa sababu toka nimeanza kwenda mpira nilikuwa sijawahi kuishuhudia Simba inaingia robo finali kuanzia tukaanza mwaka 2018. Kwa hiyo inavyokuja hivi ni historia nzuri kwa mimi kama mimi na nina imani kubwa sana nchi leo inafurahi. Na ukitaka kujua hilo, angalia boli inavyopigwa. Mwamba Lusaka unamjua? Sijamsahau ujue.
Ameitwa Zambia alafu.
Ndo mechi zake hizi. Yule jamaa ana mechi za kikubwa na mechi ya kubwa ndo mechi zake hizi. Kuanzia robo finali ya awamu ya kwanza 2018, Chama huwa lazima afanye maajabu mechi ya kufuzu. Aliweza hapa kuwaning'iniza AS Vita goli la jioni. Akaja robo finali iliyofuata hapa Vita hao hao wanachukua goli 4. Kuna goli alifunga Shehe, alipewa pasi moja hivi kama anadeshi. Akasimama basi yule beki sentafu namba 4 namba 5 na kipa wao akawajumlisha. Kwa hiyo Chama hizi ni mechi zake, na mechi kama hii ya kufuzu basi Chama lazima afanye jambo.
Sawa, dimba linajaa leo.
Full house leo kama unavyoona sasa hivi bado mapema, watu wanaendelea kuja kwa kasi. Leo full house. Nataka humu ndani ipigwe vibe la hatari, nchi ijue Simba bado wapo na Simba wana jambo lao la kufanya. Naam.
Alama tatu hizi pia Horoya wanazitaka. Kuna ugumu kwenye mchezo wa leo. Mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya mlipoteza pale nchini Guinea. Unapata urahisi kiasi gani wa kuamini kwamba leo Simba anakwenda kuchukua alama tatu moja kwa moja, ile hali mchezo wa kwanza mliangukia pua?
Kwanza umenifurahisha sana, umenikumbusha mechi ya Horoya. Ile mechi iliniuma sana roho kwa sababu Simba tulicheza vizuri sana na tuliweza create nafasi nyingi sana. Akiwepo kapteni wetu John Bocco alikosa clear chance 3. Kwa hivyo ilikuwa mechi yetu.
Living legend huyu.
Living legend the captain hana baya, lakini ndo kapteni ambaye kachukua mandoo mpaka kwapa zimechoka.
Amechoka kunyanyua.
Amechukua mandoo sana mpaka kwapa zimechoka. Toka aje Simba Sports kaacha kunyanyua kombe msimu ulioisha tu, na msimu huu atanyanyua ndoo kama sola ligi la FA atanyanyua. Kwa hivyo mechi kwa yetu tuliishika na tulicheza away. Na unajua plani za away lazima ucheze ki away. Na Simba leo tutacheza home. Plani za home zinakuwa hatari hasa kwa mechi kama leo ya kufuzu kwenda robo. Kwa hiyo leo wanakutana na pumzi ya moto, balaa zito, lazima wape waeme juu juu.
Wanapumuliwa.
Pumzi ya moto, balaa zito leo linawakuta Horoya. Hawatokaa watusahau, hawatokaa waisahau Tanzania, hawatokaa wausahau uwanja wa Benjamin Mkapa hapa mjini Lupaso hapa.
Sawa. Bana, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila lenye heri kuelekea mchezo wa hiyo saa 1.
Inshallah, asante, nashukuru sana.
Ushindi huo kwenu.
Na tutakuwa wa goli nyingi kabisa kuanzia bao 3 na kuendelea.
Siseme amina.
Amina, inshallah, amina.
Asante. Karibu hapo tuzungumze kaka. Hali yako?
Safi.
Mzima.
Mimi mzima.
Bana, unajitaga Mwarabu wa Simba.
Mwarabu mweusi.
Leo umekuja kama nani?
Leo mimi vile vile Mwarabu mweusi.
Vile vile Mwarabu.
Yeah.
Kanzu iko wapi? Kilemba umeacha kaka.
Ni kweli nimeacha vilemba, tutavaa kesho. Leo si siku yetu.
Kesho anacheza Waarabu.
Waarabu. Ndugu zangu wale.
Kuna matumaini kiasi gani kuondoka na alama tatu kwenye mchezo wa leo?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tunapumua, tuseme alhamdulillah, bado masaa machache tu. Leo ni siku muhimu kwetu wana Simba wote. Kwanza leo ile pesa tunaichukua.
Pesa ya mama.
Pesa ya mama na ile pesa ya kuingia ya robo ile.
Ya robo finali.
Unajua shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Bilioni 3.
Bilioni 3.
Wenzetu wanachukua milioni 600.
Ukiingia robo finali tu.
Yaani sasa hivi nikiingia robo nachukua bilioni 3. Alafu na nikiingia nusu nachukua hela nyingine.
Alafu wao
Wao wanamuomba Mungu ataweza kuchukua sijui milioni 100 ngapi.
Wanamuomba Mungu.
Au ujue nikwambie kitu. Hao wenzetu wa upande wa pili wanatuambia kwamba Simba mbovu, Simba mbovu. Hivi sisi tupo kila ubingwa, wao wapo shirikisho. Mpaka sasa hivi tunapoongea kila ubingwa zilikuwa timu karibu 200. Sasa hivi zimebaki timu 16. Na ile ile wanasema timu mbovu na sisi tupo. Wao wapo kule upande wa pili. Unaona bwana, kwa hiyo tumejipanga, tuko imara na wachezaji wote siku ya leo. Kwanza tutakuwa na vibe. Unaona bwana? Yaani kama lote kuanzia wachezaji, viongozi mpaka wanachama pamoja na mashabiki. Unamwona hata Bigi leo kala biliani.
hapa tumuone. Umepiga biriani leo shekhe?
Leo nimepiga tu ugali mbuzi kwa sababu leo vibe ugali mbuzi, ugali mbuzi.
Ugali?
Unajua ukipiga biliani, biliani tumekula jana. Leo ni ugali mbuzi kwa sababu vibe litakuwa ni kubwa mno. Mimi nazungumza kama Ibra Simba Tanzania, nasema kwamba leo hakuna mtu ambaye atalala uwanjani. Ukilala tunakupiga viboko unatoka nje. Sisi tunataka watu ambao wanakuja kushangilia, yes.
Shangwe mwanzo mwisho.
Shangwe kama wewe unaweza kujivuruga, jivuruge kama unatumia kitu ambacho kina uwezo ukachangamka, yani wewe fyatuka akili.
Changamka. Mwamwio.
Sisi tunataka watu ambao wanaenda kufanya vibe pale kwa sababu Horoya lazima afe. Yani siku ya leo ni yani tokeo ni moja tu. Watu wanasema kuna matokeo matatu lakini leo tokeo ni hili ni moja tu, ni ushindi tu.
Basi.
Yani Simba anaua kesho, tuna nani Waarabu wenzetu, tunajua sisi na Waarabu tuna undugu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tuwasupport ndugu zetu, wajisikie amani hapa ni Tanzania.
Tutawasapoti.
Tanzania ni nchi ya amani kama anavyosemaga Mama Samia, kila mtu acheze pati yake. Yes. Mimi naamini kwamba tunaua leo.
Natamani mniambie ni nchi gani za Kiarabu ambazo wenyewe mmeshawahi kufika. Naanza na wewe.
Mchi gani?
Ya Kiarabu ambayo umeshawahi kufika.
Nilishaenda Morocco.
Morocco.
Yeah. Nilishaenda na kule mazingira yako mazuri. Wewe unaona hata wenzetu hao walikwambia tu walitoka sala hapa kaenda kule wanakwambiaje tunaenda kupindua meza, tunaenda kuzindua meza. Kule hamna meza she. Kule chini unakaa mazulia. Hata nyumbani kwetu sisi ukija hauwezi kukuta sofa, no, unakuta Chini mazulia, tunakaa chini. Kwa hiyo tunataka tuongee ya mwisho leo. Sisi kwetu mechi
Kabla hatujazungumza hayo, wakati ambapo unaenda Morocco, Morocco ilikuwa iko kwenye bara la Ulaya ama ilikuwa kwenye bara gani?
ilikuwa bara
Bara la Ulaya au bara gani?
kule, sio bara la Ulaya shehe.
Bara gani kaka? Hebu ipige tena hiyo.
Shehe
Oh! Baraka Mpenja, mimi nampenda sana mwanangu, ni mtangazaji wetu wa siku, yaani mtangazaji bora unaweza ukasema.
sana. Unajua nikwambia
Sawa.
Mimi nishawahi kufika Misri, maana umetuuliza wawili. Mimi nimeenda Simba ile ya kina Miquissone, wakati tunaenda kupigwa goli moja pale, lakini tukamfanya nani Mwarabu arudi nyuma. Unazungumzia Al Ahly ambayo ilikuwa na kina Mohamed Al-Shenawy, fullback namba 2 Mohamed Hani, huku namba 3 namkuta Al Malul, beki namba 4 na 5 Pedro Benun. Yaani nazungumza Al Ahly kama vile ni timu yangu.
Unaijua?
Naijua vizuri, unaweza ukasema kuna Pistau, kuna Mohamed El Shahat. Kwa hiyo mimi ni timu ambayo nafanya, kwani nikwambia mimi Mwarabu kweli stani.
Mimi sijamalizana na wewe. Morocco iko bara gani?
Nitakwambia baadaye. Unaona kama nani?
Wewe niambie.
Nitakwambia baadaye shehe.
Afrika kuna mabara mawili, bara la Afrika na bara la Madagascar. Morocco iko wapi?
Shehe nitakwambia baadaye.
Huyo anaogopa ile oin. Wow.
Basi msaidie, msaidie.
Mimi naweza nikasema kwamba Morocco kwamba ipo bara gani? Ipo bara la Afrika.
Sio bara la Madagascar.
Sio Madagascar wala baba. Wewe Madagascar iko wapi? Siko Afrika pia?
Ulize mimi sijui.
Yes, kwa hiyo mimi ile oh kwangu mimi haipo.
Nimekukosa.
Siwezi kuipata hiyo. Kwa sisi tunajiamini wana Simba.
Ndio.
Vibe ni kubwa sana.
Sawa.
Kaka mimi nikwambie. Huwezi kukutana na mwana Simba yote ambaye leo anaweza akapoa uwanjani. Mimi ni waasi. Leo tunakuja kwa mechi ya kutuvusha kwenye robo finali. Unajua sasa hivi wenzetu washatangulia. Tunazungumzia Mamelodi Sundowns tayari uko robo finali. Esperance Tunisia ishafuzu.
Raja.
Raja tayari ambaye ndo naamini anaweza akakunguta kasoro mimi tunaweza nikapata sare kwake kule. Kwa mimi tu,
Kasoro?
Kwa kingine
yani kwa zile pointi 18 kwenye kundi, mimi ndo nitaweza nikapata sare, ina maana akafikisha pointi 15 badala ya 18.
Sawa, nimekuelewa.
Yes.
bro, nani mwalabu mwenzangu anasema kwamba tatoa sare. Mimi ile nasema toka niko mwanzo. Toka ile mechi anatufunga nilisema kwamba tukienda kwake, mimi naenda kumpiga kule kule kwake.
Raja Casablanca.
Watu watakuwa waamini.
The Green Eagles.
Hao mimi naenda kumpiga kule kule mwalabu mwenzangu kule. Kule kule kwao naenda kumpasua.
Wa kawaida sana.
Wa kawaida tu.
Na mimi kusema ukweli leo bwana, mimi nimeota kwamba kuna mtu anaondoka na mpira wake, sijajua ni nani.
Yaani kuna hat-trick.
Yes.
Kuna hat-trick, sijajua ni nani, lakini na vile tumeshangilia kihivi, yes. Sijui, lakini ila kuna mpira ambao utaondoka wa CAF Tanzania, yes. Mimi nina uhakika.
Sawa bana, mimi niwashukuru sana na niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wa leo.
Mimi nataka nimkaribishe, umemwona huyo hapa huyo?
Huyu shemeji yangu nilisahau.
Hebu njoo kwanza huyo.
Huyu bwana shemeji yangu.
Huyo kuna kitu anakikosa, ile ni pasi ya chama Clatous Chota mwamba Lusaka.
Bwana umesikia Huyu umesikia ngoja kidogo. Umesikia? Huyu bwana mimi shemeji yangu bila mbambamba. Lakini namwambiaga kila siku shemeji, njoo Simba, njoo relax.
Na huyo anajua huyu Simba mwenzetu.
Unaona bwana? Na anajua kila mechi yumo.
Huyu Simba mwenzetu.
Mimi nataka niseme hivi.
Huyu Simba mwenzetu.
Huyu kwa utumwani ujue huyu.
Subiri nisikilize basi.
Huyu Simba mwenzetu.
Nisikilize.
Tumpe nafasi.
Shemeji yangu.
Mimi nataka niongee ukweli. Tangu mwaka 35 tulivyosajili Yanga, 36 Simba, Sunderland. Tuongee ukweli, hazijawahi kutokea Simba na Yanga. Hazijawahi kutokea Simba na Yanga zikaingia mbili. Yaani sasa na Pasaka na ni sawa na Idi na Pasaka. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Alafu watu waelewe kwamba Simba akicheza kimataifa au Yanga wanainua uchumi. Angalia watu mabodaboda, watu wanajaza kwenye mabindo ya video. Kwa hiyo kama kuna mshabiki wa Simba anasema Yanga apigwe kimataifa ni mhujumu uchumi, na kama kuna mshabiki wa Yanga anasema Simba afungwe kimataifa ni mhujumu uchumi. Tuangalie mpaka viongozi wa serikali. Hawa sio kusema mama Mheshimiwa Rais labda anapenda Simba au Yanga, yeye shida yake anataka tangaze nchi. Sasa leo hii Simba apigwe goli, mimi niseme gol, alafu kule wanione kwenye TV na bendera Tanzania inapepea. Tutasema nini? Viongozi washaye kusema kwamba Tanzania ni kichwa cha wende wazimu. Huo wende wazimu tufikia mwisho, tukatae.
Sawa, nimekuelewa vizuri.
Tufanyeje? Tukatae. Ila sasa humu ndani Simba ataniambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Huyu Simba mimi nambutua, haki ya Mungu.
Sawa, bana, shetani ameyua kizalendo sana.
Ila
Ni kweli
ninakupa hizo. Yaani huyo bwana leo kama ana kilo 65 baada ya mechi. Kabla ya mechi, baada ya mechi unamkuta na kilo 75 80.
Na natabiri utabiri.
Hata enjoy.
Simba atafunga goli moja na mimi kesho Yanga nafunga goli moja. Nimemaliza, nishachungulia.
Na kutafuta hizi hii michezo ikiisha na kutafuta.
na unasema kwamba Umesema
Bwana.
Mimi nimefurahi kuzungumza na wewe.
umefurahi, na mimi nashukuru, na kuna zawadi yako ipo, nilishakuahidi.
Nipe sasa hivi.
Subiri mechi ya leo, tukishamaliza mimi nitakupatia zawadi yako.
Sasa hivi sipati.
Kwa sasa hivi huwezi kupata kwanza. Subiri nikishashinda, nikishakuwa na morali, basi inshallah zawadi yako nitakupatia.
Sawa, nashukuru sana.
Leo umeruka kiunzi leo.
Bana, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tumekuonyesha namna ambavyo hali ilivyo nje ya uwanja huu na umewasikia pia baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza mapema. Lengo ni kushuhudia ngarambe ya dakika 90. Mnyama Simba Lunyas anakipiga dhidi ya Horoya kutoka nchini Guinea. Mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, zinatafutwa alama tatu ya tiketi ya kuelekea hatua ya robo fainali. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Albert Mringo anakupa picha angavu yenye hadhi ya kimataifa. Siku haijaisha, mambo ni mengi. Tuko Lupaso, Dar es Salaam. Kaa na sisi mwana michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.